Yesu Kristo. Mungu Baba. Hey, Jesus Christ.
Hapa si umeona pananiuma hapo mjomba.
Yaani katika vitu ambavyo Mungu hajakosea kuviumba ni pamoja na wewe hapo. Unajua ni pisi fulani hivi kwanza umeenda hewani. Afu kicheki kwanza hiyo rangi ya mtume hiyo. Naamini sikufichi. Hapa duniani mtu wa kwanza kabisa ambaye ni mwanamke kumpenda ni mamangu, lakini wa pili ni wewe hapo. Mke wangu mzuri sana.
Ila baby, unajua unanifurahisha. Unanifurahisha sana. Lakini baby, mimi nilikuwa nataka yani moja kwa moja tuende kwenye point. Maana hapa muda unazidi kwenda, alafu nitachelewa pia kwenda nyumbani. Kwa hiyo kama vipi, nilikuwa naomba tuende kwenye lile jambo letu.
Kwa nataka tuende au vipi? Basi sawa. Hamna shida, wewe tuende tu.
Kaka, una shida gani kaka yangu eh? Una shida gani? Unajijua maradhi unasumbuliwa nayo, bado uko hapa unachezea mabinti wa watu kweli? Hivi dada, unakubali kutoka na mtu ambaye ana virusi vya ukimwi? Kaka, unajijua una virusi kaka yangu. Kila siku tunasumbuana kuhusu kumeza dawa kaka, unakata kwa ajili ya haya kaka yangu. Kwa nini?
Hi?
Unajijua una virusi, wewe ni mgonjwa eh? Unataka kuambukiza watoto wa watu. Kila siku nahangaika na wewe kaka, kila siku naongea na wewe kaka yangu. Kwa nini unafanya hivyo? Mimi unaniumiza. Unaniumiza sana kaka. Yaani kila kuvumilia kaka. Ona unaharibu watoto wa watu kaka. Naumia.
Unashangaa nini? Mm? Unashangaa nini? Kwa hiyo Kwisa ndio umeamua kuharibu maisha yangu, si ndio? Mm? Kwa hiyo unataka kuniambukiza maradhi yako, mwisho wa siku na mimi nife, si ndio Kwisa? Mm? Kwa hicho ndio ulichotaka.
Ah, lakini G.
Lakini nini? Yaani kuanzia leo Kwisa usinijue, sikujui, tusijuane. Baba.
G. Wejiwe. Hivi Usabi ana akili kweli huyu? Sasa ndo ujinga gani kaja? Ako baba bake mimi Usabi nitaka ngoja kwanza. Sabi, hivi ulishawahi kupigwa na mimi wewe? Naona sasa unalazimisha ili mradi mimi nikupige, si ndio? Hivi unaweza kuniambia ni nani aliyekutuma uje pale njiani kuongea ongea ule ujinga wako? Unajua yule unasimama naye pale ni nani? Unamjua ni nani? Au unakuja tu kila mtu unayemkuta barabarani unazungumza zungumza tu ujinga wako? Alafu isitoshe sasa huna hata aibu, mwanamke mzima unakuja pale unalia kabisa. Eti kaka wewe una ukimwi. Oya Sabi.
Kaka, naomba unisamehe. Sio kosa langu. Yaani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sijielewi, najikuta tu naropoka ropoka ovyo. Sijui tena shida gani, mimi nahisi naumwa kaka, haki ya Mungu kweli tena. Na wewe sio mtu wa kwanza. Watu wengi wananiambia mimi sasa hivi nawapokea, nawaambia maneno ya ajabu. Kaka, naumwa mimi, naomba unisamehe.
Hivyo akili zako zina akili kweli wewe? Kwa hiyo ujinga wako unaofanya fanya unauchekelea, si ndio hivyo? Kwa hiyo mchekelea sasa hivi. 32 wewe, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi mwenzako nione hivi akili mwenzako mimi sina akili hata kidogo. Yaani mimi nina uwezo wa kukufanya chochote hapa na unifanye chochote wewe. Sasa kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Iwe mwanzo na mwisho kuniongelea ongelea. Yaani siku nikikukuta unaniongelea ujinga ujinga. Mimi nitajua nini cha kukufanya.
Basi usinune. Haya. Tamu. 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 Nakupenda sana Sabi.
Nakupenda pia.
Kweli baby.
Mlamu inakuaje?
Fresh mlamu.
Habari yako?
Kwema, naona uko na mampenzi hapo, mmetulia, mna enjoy taratibu.
Ya, tumepoa. Si unajua siku moja sio mbaya.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nilikuwa nimetoka mishemishe hivi kuona ingia mtaani hivi naenda piga maji kidogo niweke mwili sawa. Mimi naomba niwaache bwana.
Sawa.
Niache. Ah, Kwisa. Kile ulichokiona pale sio sahihi. Mimi yule hata simpendi. Mimi moyoni mwangu kuna mtu mmoja tu ambaye nampenda kwa dhati sana. Na yeye ndo ananipambania mpaka hapa nilipofikia. Lakini yule mimi sio chaguo langu kabisa.
Hivyo hesabu na akili kweli wewe? Eh? Na akili zako zinafanya kweli kazi wewe? Sasa wewe masuala yako wewe na yule pale unakuja kunihadithia mimi ili iweje yani? Nisikilize, mimi ninachojua yule mimi ni mlamu wangu. Ni shemeji yangu. Shem kama shem. Kwa hiyo masuala mengine unaongea ongea mimi sitaki kuyajua. Alafu acha unafiki. Wewe si nimekukuta pale mnalishana pipi pale au? Na wewe unachekelea tu kabisa, unalishwa pipi unachekelea hapo hapo unakuja unasema umpendi sio na nini na nini. Wewe.
Mimi yule ananilazimisha, lakini mimi hata simpendi.
Ah, tuachane na hayo. Mimi nimechoka hapa, nataka niende nyumbani nikapige maji nikimaliza nile. Umepika nini?
Nyumbani nimekupikia ugali na mboga yako pendwa kabisa. Najua lazima utaenjoy.
Nisikilize. Yule boy ndo anaforce mazingira tunakula vizuri pale nyumbani. Sasa akili kumkichwa, wewe itaita upimbi tu. Wewe mnenda kwa bahasha yako huko.
Hivi mpata wapi ujasiri wa kutoka huko alikotoka anakuja anazungumza maneno kama yale kuhusu wewe ndugu yake? Eti oh, sijui huyu kakaangu sijui anaumwa sijui hivi na hivi, na tumetoka kupima sasa hivi, haumwi ukimwi wewe, huumwi UTI, huumwi kaswende, huumwi chochote. Yaani amepata wapi ujasiri? Ila mimi nimepata jibu mwenyewe. Wewe hapo itakuwa dada yako unamlea vibaya. Haiwezekani kabisa. Yaani wewe kuna malezi ambayo umemtengenezea yeye mwenyewe mazingira, anaweza akaongea kitu chochote kukuhusu wewe na wewe usifanye chochote.
Unajua nini ji? Mimi mwenyewe kuna maswali hapa najiuliza kichwani mwangu kuhusiana na dada yangu, lakini bado sijapata jibu mpaka dakika hii. Unajua dada yangu hizi siku za karibuni, yani amebadilika kinoma. Yani amebadilika haswa mpaka sielewi kwamba amekutwa na nini. Ila mimi nadhani yule ni binadamu, na kama inavyojulikana kwamba kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo mimi nitakaa naye, nitazungumza naye, nijue shida ni nini. Ila kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea la kuniongelea mimi vibaya, nilimfuata nikajaribu kumuuliza. Yaani anaongea vitu vitofauti, yani havieleweki chochote hata anachokiongea. Oh kaka, mimi sijui nina mashetani, mimi hata sielewi nimekuja pale, mimi sijui naumwa. Yaani nikaona anaongea ujinga tu pale. Nikamuonya, nikamwambia naomba dharau kuanzia leo ziishie hapa. Naomba ifike stage uwe na mipaka yako, kwa sababu mimi ni kaka yako. Oh sawa kaka, sirudi tena. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Sawa. Ila unajua nini Kwisa? Yaani mimi nakupenda. Nakupenda sana. Na najua kabisa haya mapenzi yetu hayatofika mbali. Na atakaye kuja kuharibu haya mapenzi yetu litakuwa yani ni hilo lidada lako. Yaani niseme ukweli kabisa, yani dada yako namchukia, namchukia sana, na sijui hata siku nikikutana naye nitamfanya nini.
Mimi mwenyewe nakupenda. Tena nakupenda sana tu. Ila nadhani unajua damu nzito kuliko maji. Mimi yule ni dada yangu. Tena sio dada yangu wa kufikia. Dada yangu tumbo moja. Mama mmoja, baba mmoja. Kwa hiyo naomba usije ukamfanya kitu chochote kibaya. Mimi naomba tusifikie huko. Yule ni wifi yako. Na naomba mpendane pia mheshimiane. Mimi nitatafuta siku nitawakutanisha, tutaongea, tutayamaliza. Sawa mamangu? Ila nadhani unajua mwenyewe kwamba siku ile dada yangu aliharibu, kwa sababu tulikubaliana kabisa, akaja akazingua. Mimi unajua nimekumisi sana. Yaani nimekumisi kinoma mama. Jana yenyewe nimekaa hata sina raha. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakuomba, leo kuna sehemu naenda, ila kesho kama utojali Uje basi hata saa 4 tuonane.
Sawa. Ila tunakutana wapi sasa?
Ah, jamani ji. Si pale pale kwa siku zote jamani.
Yaani naomba dua sana. Tena naomba dua haswa nisikutane na yule dada yako, maana naweza nikamvuruga, hanijui vizuri akili yangu. Yaani nitamvuruga vibaya. Ila sawa, nitakuja.
Narudia tena. Damu nzito kuliko maji. Mimi nimekwambia wewe dada yangu achana naye. Yaani wewe wifi yako wewe achana naye kwanza sasa hivi usimwazie wala nini. Alafu napoongea mimi na wewe unavyomuunganisha yule, yani unakuwa unaniuzi ujue. Kwa sababu hata kama ukija pale umfuate dada yangu unanifuata mimi. Kwa hiyo ninachokuomba, fuata kilichokuleta.
Monster vinanda wewe monster.
Hiyo tabia yako umeanza lini wewe ya kwanza kusugua gaga? Mimi nilishakwambia tabia za kuiga iga hizo utakuja siku uvunjike kiuno hapa. Kwa sababu kila siku ukitoka kuoga unapitiliza tu ndani moja kwa moja na kushangaa leo umetoka kuoga unakuja hapo unasugua gaga. Tangia lini unasugua gaga? Mimi nisingekuwepo hapa nani angekudaka?
Jamani Kwisa, si unaona hapa mimi nimeumia mguu, baadaye unibebe unipeleke ndani nikapumzike, unanisema.
Ah, inuka twende ndani huko.
Jamani Kwisa, mimi siwezi kutembea, naomba unibebe.
Mimi. Hem, twende huko.
Ah,
Taratibu basi. Vipi?
maji ya moto.
Taratibu. Hapa hamna nyinyi wala nywinywi. Maji ya moto, maji ya moto vipi? Wewe si mwenyewe ndio umefanya upimbi pale au?
Ila Kakwisa unakanda vizuri, yaani hapa mguu naona kama ushapona. Endelea basi.
Wewe. Hii sio amri. Hii ni hali yangu mimi. Nina uwezo wa kufanya na nina uwezo wa kuacha na usinifanye chochote. Kwa sababu mpaka unaumia wewe, huo ni uzembe wako wewe.
Haya, tuendelee, muda unazidi kwenda. Ah! Ah! Hapo hapo chini.
Wapi? Hapa.
Hapa.
Kwa hapa. Ah, Mlamu. Kumbe umefika?
Ndio. Nimekaa muda mrefu sana hapa. Na nilipiga geti hapa lakini sijafunguliwa. Ikabidi nizoe geti la huko nyuma.
Ah, sawa bwana, mimi niko na dada hapa ndugu yangu, usishangae sana Mlamu. Dada alikuwa ametoka chooni hivi sasa, akawa ameteleza hapa bahati mbaya, kwa hiyo akawa ameumia mguu. Kwa hiyo ndo nilikuwa namkanda kanda, lakini mimi ananidekea sana. Yaani kazidisha kweli kudeka ndugu yangu. Bora hata wewe umekuja kidogo, mwenye mali yake hapa unaweza ukamkanda kanda mwenyewe. Kwa mimi ningeomba uje hapa ukalie siti ndugu yangu, uendeleze ile gurudumu.
Sabi mpenzi wangu. Pole sana.
Asante.
Lakini hujaumia sana.
Ndio.
Nilikuwa nakuomba basi weke mguu wako endelee kukanda.
Yaani hata usijisumbue. Yaani hapa kakaangu Kwisa kanikanda vizuri kabisa. Yaani hapa nasikia mwili wote wa baridi.
Sawa basi. Naomba nikuachie la ukanue dawa ya kuchua.
Nipe.
Sasa mimi nafikiri nikuache niende kwenye shughuli zangu za kila siku.
Safari njema.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani sitamani hata kukupoteza maisha yangu, lakini kwa mapenzi yetu, yani kuna kitu kimoja ambacho kinanikwaza. Dada yako simpendi, yani simpendi.
Yule ni wifi yako. Alafu mimi nadhani unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Na leo sijakuita kwa ajili ya kuzungumzia hilo swala. Mimi nadhani unajua kilichokuleta. Muda unazidi kwenda mamangu. Tufanye basi jambo la kuleta, alafu mambo mengine tutazungumza.
Okay, baby.
Kabla sijaanza chochote, leo sitaki ushughulike. Leo unashughulika mwenyewe, ila wewe ukifika muda wako wa kushughulika utashughulika. Haya. Nianze kuvua eleni au koti?
Koti. Koti.
Sabi, nini sasa umefanya?
Hivi Kwisa una akili kweli wewe? Eh? Nakuuliza una akili kweli wewe? Unaacha kunithamini mimi ndugu yako nilozaliwa na wewe tumbo moja. Kwenye familia yetu tupo wawili tu. Unamthamini mwanamke ambaye hata hahusiki na sisi. Una akili sawa sawa wewe?
Sabi, ina maana unafikia stage ya kunitusi, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kujuana sana huko ndani. Yaani unafikia stage mpaka kunivunjia mimi heshima, si ndio?
Na kuvunjia heshima? Hivi mimi na nani anamvunjia mzee heshima? Wewe ndio unanivunjia mimi heshima. Kaka unaonekana una hamu sana, si ndio? Kiasi cha kwamba kila mwanamke anayepita mbele yako unaona wewe ni wa kumaliza hamu zako. Sasa leo niko hapa. Nataka umalize hamu zako zote. Sawa? Niko hapa. Jiongeze.
Sabi, mbona nashindwa kukuelewa? Sasa nijiongeze najiongeza vipi yani?
Uelewi? Uelewi? Ngoja nikueleweshe.
Yesu Kristo. Mungu Baba. Hey, Jesus Christ. Sabi, nini sasa unafanya hicho? Aya, vaa hiyo nguo yako chapu nisije nikakubadilikia Sabi.
Sivai. Jiongeze. Sivai Kwisa.
Sabi, nimekwambia vipi? Vaa hiyo nguo nisije nikakubadilikia ujue. Vaa hiyo nguo yako chapu. Vaa hiyo nguo yako chapu. Sabi, nimekwambia vaa nguo yako.
Tayari.
Ushavaa nguo?
Ndio.
Ushavaa, una uhakika?
Ndio.
Umevaa kweli?
Ndio.
Kweli umevaa wewe? Nisikilize. Toka chumbani kwangu.
Sitoki.
Sabi, unafikia stage ya kunijibu, si ndio hivyo eh? Unafikia stage ya kunijibisha mimi kaka yako. Tumeanza kujuana sana humu ndani, tumeanza kuvunjiana heshima. Sasa nisikilize. Dawa yako ipo jikoni inachemka. Mimi natoka. Nikirudi Sabi, nikikukuta huko chumbani kwangu, wewe utakuja kunijua mimi upande wangu wa pili upoje.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Golden chance huwaga hazijirudiagi mara mbili. Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Jiongeze.
Hivi wewe inaonekana kuna mtu unamsikiliza zaidi yangu mimi, si ndio? Wewe nilikwambiaje kuhusu kusuka kwa kichwani?
Waifu, kwani hujui kama mmeo mimi ni mchezaji mpira au? Na leo nimepokea barua ya ndondo. Kwa hiyo kuna sehemu nimekodiwa hivi naenda kucheza mechi. Na ndio maana nikaona leo nisiende uwanjani kinyonge. Kidogo nipitie kwa masalum pale nikasukesuke. Ila mimi nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nimekuja kukuomba msamaha kwa niaba ya dada yangu kile chote kilichotokea jana. Kiukweli dada yangu amezingua sana. Na sielewi hata ni mikosi gani ambayo inanikuta mimi, kwa sababu nikipanga mifumo yangu dada yangu anaipangua. Kila nikipanga mifumo haifanikiwi anaipangua. Yaani sielewi hata shida ni nini sasa. Maana sasa ananionea wivu mimi. Sasa ananionea wivu hadi kaka yake ndugu yangu kweli. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Kama una ushauri weza unaweza ukanipa au kitu chochote ambacho nikakifanya mimi dada yangu. Yaani
Hapa nilipo sitaki kusikia lolote, yani sitaki kusikia chochote kuhusu hiyo dada yako, wala sitaki kushauri chochote. Kwani siku na wakubwa? Nenda kwanza kwenu ukaongee na wakubwa wako. Ukishaongea na wakubwa wako ndio urudi hapa.
Sawa. Mimi nimekuelewa ji. Mimi nitawafuata wakubwa wangu na nitaongea nao.
Utajua mwenyewe mimi haya masuala yako yanihusu.
Sawa basi. Mimi ngoja nikajiandae andae nielekee uwanjani. Ubaki salama.
Na wewe pia.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa.
We. Vipi? Mbona unataka kuvua nguo mbele yangu? Alafu ni nani alikupa ruhusa ya kuingia chumbani kwangu bila kupiga hodi? Wewe si nimeshakukataza kuingia chumbani kwangu wewe? Alafu hesabu wewe.
Kaka, kumbe ulikuwa ndani. Nikajua huku chumbani kwangu, si unajua milango inafanana hii. Ila sio mbaya. Naweza tu nikatoka.
Wewe. Sawa, nishapata majibu. Yaani wewe kuna kitu unakitafuta kutoka kwangu, si ndio? Haya, njoo hapa. Njoo mama njoo. Njoo mama. Hivi Sabi mdogo wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Hebu jaribu basi kunielekeza mimi kakako, unakutwa na shida gani au unapitia changamoto gani? Maana sikuelewi siku hizi, si umedata, si umepatwa na nini? Utakuwa na mapepo wewe rahisi eh? Sasa nisikilize. Hebu naomba ufumbe macho nijaribu kukuombea kidogo. Inaweza kusaidia.
Alafu kweli kaka, yaani hilo wazo la kuomba ni zuri sana. Kwa sababu mimi mwenyewe sijielewi, sina mapepo. Yaani muda mwingine ninakuwaga yaani kama vile chizi, yaani sijielewi. Yaani hilo wazo la kuomba.
Fumba macho bwana. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakuja mbele zako, naomba yapokee maombi yangu haya. Humu ndani naishi mimi na dada yangu, lakini siku hizi simuelewi kabisa. Natuma moto, kama kuna mapepo kwenye kichwa chake hawezi kutoka kabisa, yatoke. Natuma moto Baba, fire, fire, fire.
Kaka, tuombe.
Wewe
Kaka bwana, saa nyingine unanikera. Wewe uone wenzio wanavyofaidi nje huko, wewe umekaa kipimbipimbi tu. Unashindwa hata kujiongeza kakaangu jamani. Unanikera kama nini? Vitu vidogo kama hivi unajiongeza.
Mjomba, umesema dada yako anakusumbua. Anakusumbua kivipi yani?
Yaani mjomba wewe acha tu. Yaani sielewi dada yangu sasa anaumwa au ana mapepo au ana matatizo ya kisaikolojia. Maana pale nyumbani ni vituko vituko mjomba wangu. Yaani nafikia stage mimi dada yangu anaingia chumbani kwangu bila hodi, anabadilisha nguo. Tena anataka kubadilisha nguo mbele yangu mimi. Hivi mnaona mjomba kweli hiyo iko sawa? Aya, achana na hilo mjomba, niko nje pale natengeneza neti. Majuzi juzi kati tu katoka chooni anakuja mbele yangu anasugua gaga. Tena na kanga moja mjomba. Yaani unajua kuna vitu vinaendelea pale mimi Sabi anavifanya ambavyo sivielewelewi ujue mjomba. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia, nimeona ni bora nije kwako mjomba nikuelekeze ujue mimi unanisaidiaje au unatusaidiaje ndugu yangu. Maana sasa nafikia stage mimi kuna siku mjomba nimesimama njiani na mkweo. Sabi sijui katokea wapi huko, kaja pale na machozi mwa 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 analia. Oh kakangu wewe una ukimwi unasimama na watoto wa watu hawa, sijui unatumia dozi. Sasa mjomba, hivi kweli maneno hayo Sabi ya kuniambia mimi? Yaani mjomba. Mimi Sabi
Mjomba, unajua kipindi nyie mpo wadogo ni kama nimewalea. Na kipindi nyie mpo wadogo, wewe ndo ulikuwa mkorofi mkorofi sana. Na wewe ndo ulikuwa unampiga sana dada yako yule. Sasa unavyoniambia leo kwamba dada yako anakuletea mambo hayo, asa mimi nafikiri nitakuelewa au nafikiri nitakuamini? Haya, huyo dada yako yuko wapi?
Lipo nyumbani pale.
Sawa, twende huko huko kwa sababu mimi sipendagi mambo ya ujinga ujinga. Twende.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, jambo.
Jambo. Kaka, shikamoo.
Hey, mjomba, leo nimeamkiwa bwana. Yaani huyu Sabi mjomba hajawahi kuniamkia hata siku moja. Maisha hapa ndani tunaishi naye tukiamka yani hivyo tunaonana hivyo, anajawahi kuniamkia hata siku moja. Tena leo ananiamkia kabisa kwa adabu eti shikamoo kaka.
Sasa mjomba, dada yako kukuamkia kuna shida gani?
Sawa mjomba, hamna shida.
Ah, mjomba, naona siku hizi huvai chupi na vaa boxer.
Hamna mjomba. Kaka kaniomba nimfulie saa. Na mimi nimeona bora nimsaidie tu.
Sabi mjomba, mimi siwezi nikamwambia dadangu anifulie nguo zangu za ndani kusema ukweli. Huyu ni muongo mjomba. Sijawahi kumwambia hata siku moja. Kwanza nimempiga marufuku kuingia chumbani kwangu. Wewe sijakupiga marufuku kuingia chumbani kwangu wewe. Hii boxer ya kwangu mjomba, na sijui ni nani amemwambia atoe chumbani kwangu. Mjomba, mimi si nilikwambia umeona mambo sasa. Mimi nilikwambia kule mjomba huyu dada jao, usimuone sasa mambo yake.
Wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Unawezaje kumpa mdogo wako akufulie nguo ya ndani?
Tena haitoshi mjomba. Nimemwambia vitu kama hivi sifai kufanya mimi, natakiwa afanye mchumba wako. Lakini yeye ananiambia eti mimi naweza pia kuwa mchumba wake.
Sabi. Mjomba, mimi sijamwambia hivyo bwana.
Nakusikiliza, umenitia nini?
Sabi, kiukweli mimi nakupenda sana. Na nadhani unafahamu hicho kitu. Na ninakuwa na wivu na wewe kwa sababu upendo wa kweli huambatana na wivu. Hakuna siku ambayo niliumia kama ile siku ambayo nilikuja pale kwenu, alafu nikamkuta kako Kwisa anakukanda mguu. Kile kitu kiliniumiza sana.
Umemaliza? Yaani mimi nikajua sijui unaongea kitu gani cha maana. Eti una wivu. Hivyo una wivu kunishinda mimi? Yaani nikisema ni ubebe wivu wangu nikupe, sidhani hata kama utaweza kuubeba.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Lakini mimi nilikuwa naomba kutoka kwako. Unajua tangu nimerudi sijaiona kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kitu kimoja, kwamba usiku wa leo uweze kulala hapa ili niweze kuichapa. Nimekumisi sana. Nakuomba lakini tafadhali mpenzi.
Sawa. Lakini na mimi mwenyewe na kipengele changu.
Kipengele kipi hicho?
Nataka nikiamka unipe 200,000 na shida nayo.
Kuna kingine ndio hicho hicho.
Hicho tu.
Basi mimi nafikiri hakuna shida, hilo limeisha kabisa. Ndio maana upenda.
Najuta kupoteza muda wangu. Sina cha maana nilichokipata zaidi ya jasho tu. Unabimbilika mtoto wa kiume, nikajua shughuli ipo. Hivi kunisumbua kote kule ndio mwisho wa siku ndo mambo kama haya. Naitaka niichape. Mchapaji utakuwa wewe. Umeichafua tu.
Lakini Sabi, mbona nimefanya kila kitu kwa ajili yako hapa? Nimepambana kadri ya uwezo wangu. Nimefanya kila kitu, but still nothing. Shida yako sababu uliziki. Nipatie basi nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho? Yaani endelee kukupa nafasi ya mwisho kwa hiki kwa ujinga uliofanya. Yaani cha maana huna, umenichafua tu hapa hapo eti nafasi ya mwisho. Unajua nafasi ya mwisho wewe? Wapo wa kupewa nafasi ya mwisho. Kuna mtu huko namfikiria. Najua kabisa huyo naweza kumpa nafasi nafasi nafasi, yani zisiwe na mwisho. Umenifanya nipoteze muda kwa ajili yako wakati mimi nipo na jambo langu nalipambania. Alafu unajua nini? Au basi kunitibua tu saa hizi hapa.
Sabi, sasa hivi naona umeanza kunizoea vibaya, si ndio eh? Kwanza kabisa jana hujalala nyumbani. Umerudi hapa asubuhi na sijakaa kuongea na wewe kwamba jana umelala wapi. Bado tena nimekutuma uende dukani ukamchukulia mgeni soda, naona umekaa masaa 100 huko. Kwa hata kuniambia muda wote nilokutuma ule umeenda tu kufuata soda.
Sasa sikuna foleni au? Unataka niende pale dukani nianze kupanganywa watu mimi ndio niwe wa mbele? Ah. Kila sehemu kuna utaratibu wake bwana.
Taratibu eh? Sawa. Mpe mgeni soda yake. Nini shida?
Baby, hem chukua na wewe uonje kwanza.
Sabi. Ah, hey. Wewe, yani leo nimekuvulia vivu haki ya Mungu. Sasa ujinga gani umefanya huko? Oya, wewe sinaongea na wewe?
Asa leo utanijua vizuri mimi nani. Na si wewe ulikuwa unataka kujua upande wangu wa pili ukoje. Yaani leo nitakupiga kipigo ambacho hujawahi kupigwa.
Mjomba, mimi kusema kweli nimechoka. Kaka Kwisa kila siku afanya kazi ya kunipiga. Na madonda mwili mzima hapa nilipo. Nimeumia mjomba, ona hapa. Yaani ukinigusa hapa, asa achia mbali hapa. Kuna hapo maeneo ya kiuno hapa. Kuna mjomba taratibu. Huku chini kama unataka mjomba, yani pale niuma, yani wewe hujui tu mimi nimechoka kusema kweli jamani, nimechoka. Nimechoka na kupigwa.
Basi anko, nimekuelewa. Nilichogundua wewe huwezi ukaishi na kaka yako. Sasa basi, nakuomba uende nyumbani uchukue vitu vyako vyote na mabegi yako yote, uje uishi na mimi hapa kwa muda.
Hapana mjomba, ukisema hivyo nakosea, kwa sababu pale nyumbani sisi tupo wawili tu. Wazazi wetu wamefariki, wametuachia sisi ile nyumba. Nikisema niondoke nimwache kaka Kwisa pale nyumbani, ataingiza malaya zake mule, itakuwa danguro, itakuwa tena sio nyumba. Patakuwa hapana heshima tena pale. Kila siku mimi anafanya kazi ya kunipiga, sawa, nimekubali. Inabidi tu mjomba utafute namna ya kuongea naye, lakini sio mimi kuondoka pale nyumbani.
Wewe sasa amekupiga amekuumiza?
Ndio.
Kwa unataka mpaka kuua.
Lakini kumbuka mjomba, nikisema niondoke pale, hali ya pale nyumbani itakuwa sio vizuri. Inabidi wewe tu utafute namna nyingine ongee naye. Maana kaniumiza sasa huku mgongoni. Yaani mjomba, yani fanya kama vile unashuka hivi. Yaani ukiachia mbali hapo, fanya kama vile unashuka hivi. Taratibu taratibu mjomba. Fanya kama unashuka mpaka huku chini. Ukote kama pananiuma hapa nilipo. Basi tu yani nashindwa kukuelezea mpaka ukanielewa. Pananiuma mjomba. Kuna sehemu hiyo ndo kaniumiza sana. Yaani sio hata nikuelezee vipi mjomba. Ngoja tu nikuonyeshe. Hapa. Sio umeona? Pananiuma hapo mjomba. Yaani kaniumiza kama nini hapo.
Mlamwe. Inakuwaje Mlamu? Kwema ndugu yangu. Samahani ndugu yangu. Nimekuja kwako hapa asubuhi asubuhi, lakini nilikuwa na lengo tu la kuja kukukumbusha majukumu yako. Maana huenda ukawa umejisahau ndugu yangu. Unajua kile kiroba cha unga pale nyumbani ulichokinunua na zile mboga mboga, mafuta, manini, vitu vyote vimekata jana. Unavyokuambia leo sisi hatujui tunakula nini. Sasa nikasema mbona Mlamu hajatokea mpaka mida hii vipi? Lakini nikasema huenda ana taarifa kwamba vitu vimeisha ndani. Ngoja nimtimbie kwanza pale, nikaongee naye kama vipi tuingie sokoni tukaemee vitu bwana ndugu yangu. Si unajua tena unaweza ukawa umejisahau bwana Mlamu.
Sikiza kwa makini. Kuna kitu nahisi ambacho labda ukifahamu kuanzia hivi sasa. Yaani mimi na wewe sio walamu tena. Sina mahusiano na dadako tena.
Toba.
Kwa hiyo kuanzia hivi sasa sitohudumia kwa chochote kile, iwe unga iwe mboga. Ni mwanzo na mwisho kuja hapa kwangu.
Sasa Mlamu, unajua mimi unazidi kunichanganya ndugu yangu. Sasa unavyoniambia kwamba wewe na dada yangu yani basi kwamba hamna mahusiano, yani hiyo inakuwa kuwa vipi? Yaani mbona kama bado haijaniingia akilini yani ndugu yangu.
Nisikize kitu kimoja ambacho ukijui tena. Kwa mara mwisho narudia tena. Siwezi kupenda sema mambo mimi sipendwi. Yaani kila napokutana na dada yako kufanya naye tendo mpaka nimpe pesa au sio mapenzi ya kweli. Na kuonya tena kwa mara ya mwisho, sitaki ukanyaga hapa kwangu. Kuanzia leo mimi na nyinyi tena basi.
Mlamu, samahani kidogo ndugu yangu. Unajua mimi bado unaniacha njia panda. Sawa eh? Alafu mimi na wewe ni watoto wa kiume. Alafu hivi vitu vinazungumzika. Mbona mimi nimekuacha utambe na dada yangu siku zote hizi? Kwa leo hii unavyotaka kuniambia kwamba unataka uachane na dada yangu ndugu yangu, hiyo mimi hilo swali linaingia akilini. Ujue kama mtakuwa mmegombana au kuna sehemu mmepishana, unaweza ukaniambia ndugu yangu, haya mambo yanazungumzika. Mlamu, wewe ndo msaada wangu ambao unakutegemea ndugu yangu. Kwa sababu ndo na force pale nyumbani sisi tunakula. Yaani mimi sina kazi yoyote hapa mjini Mlamu. Yaani Mlamu leo hii ukisema unabwaga meli ndugu yangu, basi mambo yameisha.
Mimi naomba ni kama kuna changamoto ndugu yangu, haya mambo tu yaishi yani. Kama dadangu kazingua msamehe.
Tusijuane.
Ah, Mlamu. Mlamu. Mlamu we. Ah. Mbona ishakuwa mimba sasa? Wesabi.
Naam kaka.
Hem, njoo mara moja.
Kaka.
Hivi unaweza ukaniambia jana ulilala wapi?
Nililala kwa mjomba kaka. Nilihofia ulikuwa na hasira sana jana. Kwa hiyo nikaenda kujishikiza kwa mjomba nisubiri mpaka hasira zako zitulie ndo nirudi nyumbani.
Sawa. Tuachane na hayo. Unavyoniona hapa mimi nimetoka kwa Mlamu. Yaani nimetoka kwa mpenzi wako wewe. Maneno niliyoyakuta huko. Yaani hata sielewi hapa nyumbani maisha yetu tutakuwa tunaendesha vipi. Nadhani unajua fika kabisa dadangu, yule mtu pale ndo alikuwa anaforce mazingira ya kula hapa nyumbani. Kitu chochote tutakachokitaka sisi hapa nyumbani yeye ndo anaforce. Na anaforce hivyo kwa sababu gani? Wewe una mahusiano naye. Sasa leo hii kama mahusiano yatavunjika hivi unadhani tunaweza tukapata msaada wote? Haya, mimi nimeenda kwake pale sielewi dadangu tunakula nini. Nimeenda kumtikisa kidogo, shemeji mimi sielewi bwana, force hata mazingira ya kaela, mimi nikaforce mboga pale na unga tusonge ugali tule. Kanaambia kuanzia leo nikome nisimuite shemeji. Nikamwambia kwa sababu gani? Kasema kwa sababu yako wewe. Yaani wewe ni umpendi, unamwambia si umtaki, si na nini, yani unamwonyeshea wazi kabisa kama umpendi. Na mimi nilishakwambia dada yangu, kama umpendi yule mtu basi tumia hata ujanja ujanja. Sijakupa mbinu wewe. Nikakwambia kwamba kama umpendi usimuonyeshe kama umpendi basi. Ili mradi tu tunachukua chukua vichenchi vyake, lakini hata uelewi ndugu yangu yani wewe. Haya leo hii kakataa sasa. Tunakula nini hapa nyumbani?
Hapana kaka. Mimi na Bashi jana tulienda hospitali kwa ajili ya kucheki afya yangu. Lakini nikagundulika kwa mimi ni mjamzito.
Ah! Sasa naanza kuelewa kitu. Ina maana kumbe Mlamu nia yake wewe ni ilikuwa kukuchezea, si ndio eh? Kwa hiyo ameshakupa mimba hapo, mmeenda kupima hospitali imejulikana na mimba, anakukataa. Oya, anijui kumbe mimi upande wangu wa pili ukoje? Anijui vizuri eh? Hujai kumpa CD zangu?
Kaka sio hivyo. Unajua Bashi kakasirika kwa sababu hii mimba imejulikana kwamba sio ya kwake. Kwa hiyo akasema hawezi kuhudumia mtoto ambaye sio wake, alafu ukizingatia katoa gharama nyingi sana kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Lakini mwisho wa siku nimebeba ujauzito ambao sio wa kwake.
Sasa mbona mimi unazidi kunichanganya? Yaani unazidi kunivuruga kabisa akili yangu yani. Kama mimba sio ya Bashi, kwa hiyo mimba itakuwa ya nani sasa? Ina maana wewe dada yangu ulikuwa na mpenzi mwingine zaidi ya Bashi?
Kwa maelezo ya daktari kaka, inaonekana kwamba hii mimba ni ya damu moja. Yaani kwanza waliniuliza unaishi na nani nyumbani? Nikamwambia mimi tunakaa tu wawili, mimi na kaka yangu. Wakaniuliza hamna mtu mwingine, mmezaliwa ngapi? Nikamwambia mimi nipo na kaka yangu tu siku zote kila siku. Wakasema hivi, basi unaonekana wewe una mimba ya kaka yako. Kwa sababu ujauzito hapo damu zenyewe yani ni zile zile, yani zimepata mkondo. Kwa hiyo nikiangalia mimi mwenyewe muda wote nipo na wewe kaka, asubuhi, mchana, jioni. Kama kweli hii mimba si ni yako kaka eti?
Oa, inakuwaje mwanangu mjusi?
Fresh, inakuwaje balia?
Kama kawaida.
Kule kunituma nimeenda. Nimeambiwa mwanasaikolojia kasafiri kaenda mkoani, anarudi wiki ijayo. Kaenda kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo nimeforce mazingira ya namba hivi nimezipata.
Namba hizi hapa. Kwa cha kufanya, muongee simu mapema, muelezee shida yako ili akirudi ajue anaanzia wapi.
Basi baridi hilo limeisha askari wangu. Mimi nashukuru kwa msaada wako.
Eshi, lakini hakuna chochote kitu ndani maana si ubao.
Ah, ndugu yangu leo humo ndani mbwe. Yaani 0.0 akijapikwa kitu.
Hapo ndo unapozinguaga mwanangu. Yaani baada anakutegemea sana kwenye kila hali, lakini kwenye swala hilo la kula tu hapa mwanangu unafeliki kabisa.
Una haya wewe. Kwa mimi kwenye masuala ya msosi nazingua tena au sio? Kwa ushafanya hapa kama kwenu. Wewe kila siku unakulaga hapa au? Una kwenu mzee mwenzangu? Kwanza kuna maana gani sasa kuvaa cheni kubwa kama hiyo hapo imeandikwa bosi? Acha upimbi wewe.
Freshi.
Wa jamaa. Amani. Na mazungumzo na wewe.
Ah. Mimi kuna sehemu nawahi kidogo mwanangu, kwa hiyo itashindikana kusema kweli.
Sasa si ungeenda kumsikiliza kwanza, wewe sijui anataka kwambie nini.
Sawa basi wewe tangulia tangulia mbele hapo nakukuta mamto vipi?
Amani, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakizungumza pale. Pale mshapanga uende naye geto kwako ukale tojo.
Tojo? Tojo ndo nini?
Yule si demu wako? Wewe unakula mzigo. Kwa hiyo ndugu yangu nilikuwa nakuomba. Naomba usinikatalie. Nitakupa shilingi 20,000 ili mimi nikachungulie tu.
Wewe fala nini wewe? Wewe mwanangu ushanichukulia kama mimi pimbi au vipi? Yaani kwamba mimi niwe na mpenzi wangu ndani au niwe na mamtu ndani, alafu wewe ukae dirishani yani uchungulie. Na mimi sina akili kabisa nikuachie tu nafasi uchungulie. Hapo nani atakuwa mjinga? Ni wewe ni mimi? Nisikilize, mimi siwezi kufanya huo ujinga huo, sawa? Wafuate hao hao ambao unawafuataga kila siku na wanakukubalia.
Kaka, nakuomba ndugu yangu unisaidie. Mimi hiyo ndio starehe yangu. Sina starehe yote hapa duniani. Mtu na mke wake akawa anafanya mapenzi, mimi natoa hela nampa mwanaume au nampa mwanamke, wananifungulia dirisha naangalia, ndio starehe yangu. Mimi sina starehe yoyote. Na nipo tayari kugharamia.
Sikia sasa. Hiyo hela unayo hapo hiyo 20,000?
Ipo.
Hem tuone. Baridi sio kesi. Sikatobo kadogo dogo tunakuachia.
Kidogo tu ila sio kidogo sana nile nipate kuna kila kitu yani.
Twende tuone.
Oya jamaa. Oya jamaa.
Oya.
Hebu njoo nje kwanza.
Nini?
Njoo. Hivi mwanangu akili zako zipo sawa? Kichwa chako kipo sawa? Hivi kitobo kile ulichokiacha unaonaje mtu? Yaani hivi hivi hata ukianza tojo siwezi nikaona. Alafu licha hivyo umeingia ndani muda mrefu, muda mrefu kichizi umebaki kuvua shati tu. Vipi mwanetu? Tumbo linauma. Mimi nataka show show, nimelipie langu niangalie show. Mimi sina starehe yoyote zaidi ya hiyo. Sasa unaupika ndani unalalala unacheka cheka. Muda unaenda.
Oa sikia mwanangu. Kumbuka kabisa hii tunafanya siri. Alafu unakuja hapo na bwatuka bwatuka mwanangu, hujui kama mama mtu yuko ndani akisikia si nitaonekana kama mimi mwanaume mzembe naye. Mambo asiwe mengi. Cha kufanya hapa nyewe ushangalia vya kutosha. Wewe nakupa teni na mimi nabaki na teni.
We! Jifanya chizi eh? Mimi mwenzako ndo kitu changu kipo safi, mimi shida yangu sio hela. Mimi shida yangu niangalie tojo. Mara kibao nishangana shaka kwa kweli mtoto wa kiume unashindwa mikazo na unacheka cheka tu. Kama tumbo linauma sema. Alafu pia usichokijua mimi nataka nimuite shemeji nimwambie. Yule mwako alikuwa ndani namuita nje namwambia ukweli wote kila kitu.
Oh, sikia basi, mambo sio mengi.
Basi nipe langu yote.
Yaani katika siku ambazo umeleta dharau leo, ila mimi nakausha tu kutokana na kwamba mazingira hapa yenyewe mtaani mimi sitaki mizozo. Nakupa hela yako, sema mimi sitaki, yaani sitaki biashara zako za kichokochoko juu. Shika hela yako tembea.
Nikushinda wapi? Wewe una maajabu. Wewe unaumwa tumbo. Tafuta mtu akutibie. Huo ugonjwa
Sishakupa hela mzee, basi nenda basi, mambo mengi ya nini sasa?
Huo ugonjwa unatibika huo. Wewe tumbo linauma muda wote, umelala tu, umelala, umelala tu.
Mapenzi yetu yamekuwa Azam TV burudani kwa wote, si ndio? Yaani mimi najua tumekuja hapa kwa ajili ya mimi na wewe kufurahi, lakini tumefika hapa kumbe mmuita tena na mtu mwingine aje ashuhudie tunachokifanya. Hivi kweli? Yaani nimekutoa maana. Nimekutoa maana kabisa. Nilikuwa najua dada yako tu ndo ana matatizo ya akili, kumbe hadi wewe. Eh? Yaani siwezi kuamini kama unaweza kufanya kitu kama hicho.
Samola. Samola.
Kinje.
Samola. Karibu sana. Maana hapa ndo nyumbani, ndo mahali ninapoishi. Naomba ujisikie free kwa chochote kile. Vipi, si nikupatie soda au maji? Sawa. Lakini pia nimethibitisha ule usemi wa kwamba milima ikutana kibinadamu kukutana. Maana ni muda mrefu sana Samola sijakutia machoni kwangu. Mpaka nimekuona siku ya leo, sijaamini kabisa. Na vipi kuhusu ujauzito wangu?
Kinje, umenikumbusha mbali sana. Unajua baada ya wewe kutoka kijijini na kuja mjini, niliishi maisha ya shida sana. Hivyo ilinibidi nitoke kijijini na kuja huku mjini kwa ajili ya kukutafuta. Lakini baada ya kufika mjini, nilikutana na kaka mmoja ambaye ndo alinisaidia mpaka hapa nilipofikia. Alinisaidia na baadaye akaja akanitongoza. Sikuwa na namna ya kumkataa kwa sababu yeye ndo alikuwa msaada wangu. Tukaanzisha mahusiano vizuri. Nikamwambia kwamba mimi nimetoka kijijini na ujauzito, lakini hakuwa tayari kulea mimba isiyokuwa yake. Hivyo aliniambia kwamba hawezi kuishi na mwanamke mwenye mimba ya mtu mwingine. Maneno yake yale mimi sikuyatilia maanani kwa sababu niliamini kuwa ana upendo wa dhati kwangu. Lakini baadaye aliniwekea dawa kwenye chakula kisirisiri. Hivyo ile mimba iliharibika. Kinje, nakupenda sana. Na kuhusu swala la mtoto, nitatafuta mwingine.
Hapa nilipo nipo tayari kubeba mimba yako kwa mara ya pili. Naomba tusahau yote yaliyopita. Lakini Kinje, unalia nini?
Dada Sabi, mbona kama sielewielewi? Yaani kwanza mimi nimefikaje fikaje hapa chumbani kwako? Kwa sababu hata siku moja sijawahi kuingia chumbani kwako. Alafu najikuta kabisa nipo kitandani nimelala, yani nipo na boxer hivi. Mbona hii dunia ina majaribu lakini? Alafu mbona unalia dada? Shida nini?
Kwisa, sio kama nalia useme labda nina uchungu moyoni mwangu, hapana. Kwa hakika nimeenjoy sana kufanya mapenzi na wewe. Haya machozi ni ya furaha kwa sababu kitu nilichokuwa nakipigania kwa muda mrefu hatimaye kimetimia. Nimeenjoy sana usiku wa jana. Naomba nikuahidi jambo. Katika maisha yetu sitakuacha, sitakusaliti. Hutawahi kuniona tena na wanaume wengine, kwa sababu kwa hakika wewe ni mtamu Kwisa. Mtamu Kwisa, mtamu Kwisa, mtamu Kwisa. Hakuna mwanaume mtamu kama wewe. Una utamu wako.